J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, leo ni tarehe 25 mwezi wa 6 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku ya leo katika magazeti matatu? Gazeti Mwanasport katakiwa michezo na burudani, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo vitaangaza vichwa vya habari tu, then habari kamili utazipata kupitia magazeti hayo husika. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mo Tiles Agent ndio ambao wanatupa udhamini mnene sana siku hii ya leo. Na kikubwa katika magazeti tunaona tetesi za usajili zikichukua nafasi. Tukiona siku ya jana Simba Sports Club mchezaji wao watano ameachana naye Henock Inonga Baka ambaye amehudumu Simba ndani ya miaka mitatu kutokea pale DRC Congo, mchezaji ambaye amehudumu Simba kwa mafanikio makubwa sana kwa upande wake. Lakini pia tukiona Young Africans Chama tetesi yake inakuwa kubwa day by day, kila siku tukiona hili linatokea, lile linatokea, kila mtu anaongea la kwake, wachambuzi kupitia platforms zao wanazungumza mengi. Leo magazeti nini ambacho kimeandikwa? Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kadakiwa michezo na burudani leo ameweka kikosi kama unavyoiona hapo, kikosi cha Young Africans msimu ujao, wakimweka na Chama pia wakimweka Dube, wakimaanisha kwamba wao uhakika hao wachezaji kutua pale Young Africans msimu ujao 2024-25. Iko hivi, inasema wewe huogopi? Wewe huogopi? Kikosi cha Young Africans kikiwa kinaonekana, golikipa Djigui Diarra tunamuona kule, beki wa kulia yao, mabeki wa kati Dickson Job na Baka, tunamuona beki wa kushoto Chadrack Boka ambaye ni usajili upya wa Young Africans kutokea pale DRC Congo. Lakini tunamuona katikati pale Mudathir Yahya, Khalid Aucho na washambuliaji ni Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Chama wakiwa viungo washambuliaji, then mbele tunamuona hapo Dube Mpumelelo akiwa amesimama namba 9. Alafu then Mwanasport anakuuliza wewe huogopi? Kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ambao unaofuata, na tunaona mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs na Young Africans kule Afrika Kusini. Makocha wataja balaa la Yanga mpya. Makocha wataja balaa la Yanga mpya. Ndivyo ambavyo wanavyoandika. Kocha Gamondi, mfumo ni 4231. Lakini pia kuna habari ndogo ndogo ambayo zinaendelea hapo, tunaona wakiwa wanaweka benchi la ufundi, benchi la ufundi likiwa limejaa hapo makocha wa Young Africans, lakini tunaona pia wachezaji wa akiba, tunaona hapo golikipa Komenyi, tunamuona Kibwana, Kibabage, Mwamnyeto, Mauya, Maxi Gwede pamoja na Clement Mzize. Afu wanakuambia wewe uogopi. Hilo ni gazeti Mwanasport siku ya leo. Hebu nipe comment yako kwa kikosi hiko ambacho nakiona kwa mujibu wa Mwanasport kwenye gazeti hapo pembeni, kinaonekana vizuri kabisa siku ya leo, Yanga ya msimu ujao 2024-25. Lakini wanasema cheki sabu ya kadi nyekundu kikapu, cheki sabu ya kadi nyekundu kikapu, gazeti Mwanasport siku ya leo wanaandika hivyo, ukurasa wa 13 na habari kamili. Usisome ukurasa wa 14, usisome ukurasa wa 14. Wanamaanisha nini tena Mwanasport? Lakini nakala ya gazeti Mwanasport ukurasa wa 14, kwa nini usisome? Lakini vichwa vya habari vichache sana, transfer zone ikiwepo kama kawaida. Lakini leo siku ya Jumanne kule Euro ni England na Slovenia, England na Slovenia saa 4 za usiku. Gazeti Mwanasport linatosha vichwa vya habari siku ya leo. Kamata nakala ya gazeti halisi ujipatie undani wa habari hiyo. Tukiachana na Mwanasport, leo Juni 25, 2024, gazeti Nipashe. Nipashe linasema nini? Nipashe kichwa cha habari kikubwa kinasema kwamba Inonga auzwa Morocco. Inonga auzwa Morocco. Japokuwa jana taarifa ya Simba ilisema ameachana na beki wao ambaye amehudumu kwa miaka mitatu Henock Inonga Baka, raia wa DRC Congo. Lakini habari gazeti Habari Leo, kumradhi, sio Nipashe, Habari Leo linasema Inonga auzwa Morocco. Lakini pia tunaona hapo Hakimi atua nchini, Yanga yatajwa. Hakimi atua nchini, Yanga yatajwa. Huo ni undani wa gazeti Habari Leo, utajipatia kwa nini ametua hapa nchini, na tukiona jana akiwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa mbuga za wanyama, lakini kuna mengi sana ambayo amekuja kuyafanya. Sasa Hakimi atua nchini, Yanga yatajwa. Pemba Unguja bingwa meza UMISETA. Pemba Unguja bingwa meza UMISETA. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo fahamu kile ambacho kinaendelea. Sudani yaleta burudani Chamazi. Sudani yaleta burudani Chamazi. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo jipatie undani wa habari hiyo. Ratiba michezo ya Euro kama kawaida tunaona England, Slovenia, Denmark, Serbia, tunaona pia Uholanzi anacheza na Australia, tunaona Ufaransa anacheza na Poland, mechi za siku ya leo kule Euro. Lakini kunako gazeti Nipashe leo Juni 25, 2024, Nipashe vichwa vya habari vichache sana leo, ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo likiwa linasema kwamba Yanga yaisubiri Simba dili la Chama. Yanga yaisubiri Simba dili la Chama, mbivu mbichi kujulikana Julai mosi, siku ambayo mkataba wake. Mbivu mbichi kujulikana Jumamosi, siku ambayo mkataba wake. Habari ikiwa inaendelea hapo ndani ya gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Simba yavujisha usajili Kramo naye ndani. Simba yavujisha usajili Kramo naye ndani. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Bayern wamalizana na Olise. Bayern wamalizana na Olise. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo ujipatie undani wa habari hizo zote ambazo nimekuletea siku hii ya leo. Lakini leo tuko na gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti hayo husika ujipatie undani wa habari hizo ambazo nimekuletea siku ya leo, vichwa vyake vya habari. Shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, wanauza pale masinki ya aina yote ya kunawia mikono na masinki kwa ajili ya vyooni. Lakini pia Mo Tiles Agent pale utajipatia tiles kwa bei nafuu kabisa kama nilivyokuambia, kwa jumla na rejareja, tiles za ukutani na tiles kwa ajili ya sakafuni kama ceramic tiles, porcelain tiles, marble tiles na granite tiles. Wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, nikimaanisha njia ya kuelekea Lindi, Mtwara na Masasi, njiani kabisa pale Vikindu Center. Lakini pia wana showroom yao nyingine ambayo inapatikana pale Kigamboni Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala. Kwenye Instagram @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.